Serikali ya Jubilee walikuwa Azimio, lakini wao watu wote walikuwa Azimio ni wachache wamebaki Azimio. Na mimi kitu najua kuna watu wengine wanatumia Raila Amolo Odinga kama ngazi. Watu wengi sana wanatumia Raila Amolo Odinga kama ngazi. I think watu wote wenye walipita na chama cha Jubilee karibu 99% wayuko na Raila Amolo Odinga sasa hivi. Ukweli yenye iko, wengi walienda UDA. Na William Samoei Ruto ni mjanja, anasema uvunje chama yako uingie kwa yake. Hivyo tu ndio amaliza Musalia Mudavadi na Moses Wetangula. Na lakini kitu mimi najua Wetangula ako na akili kushinda Musalia Mudavadi. Wetangula alikataa chama yangu ingii UDA. Musalia Mudavadi na tumbo yake akasema huku nitakula kuku vizuri, wacha nivunje chama yangu niingie UDA. Mtu kama Musalia Mudavadi sai ni nguo tu, huyo sio mtu. Wetangula kuna akili kushinda Musalia Mudavadi, na bado mnasema Musalia Mudavadi ni kingpin. Kingpin ya wapi?
Kuku.
Hii serikali ya UDA tumeona mingi. Sasa hii ukifungua kanisa yako useme ati kuna kitu nimeona sell. Unaweka sell. Tumeona juzi na mwingine kuna kitu naona sasa hii yako sell. 30 days. 30 days serikali ya UDA. Sasa hii ukiona kitu usiongee kwa media. Ukiongea ati wewe ni mtu wa kanisa unakujiwa. Na huyo pastor ameweka 30 days. Anaongea kijaluo yake ati nimeona kitu nimeona, unaambia nani? Lakini unasema oh, kuna kitu umeona. Sawa. Kuja tuambie ni nini hiyo umeona. Serikali ya UDA. Na ningependa kuambia William Samoei Ruto, tujakataa kutoa ushuru. Na mtu unajua kama bei za vitu ziko chini, hata kama ikuwe ni 50% tutatoa. Na kila kitu iko juu. Mshahara yako 30, 35% William Samoei Ruto anachukua. Na bado umekaa chini una support serikali ya UDA. Serikali ya nimetenga. Imefika wakati hakuna kuangalia Raila Amolo Odinga. Na baba Raila Amolo Odinga usiongee, weka. Hao watu wa Mount Kenya wote wenye walikuwa na support William Samoei Ruto